Huko CCM kuna mzee anaitwa Stephen Wasira, ni makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Tumemtumia ujumbe mara kadhaa, hasa kwa siku ya jana, sisi kama BAVICHA, na naomba leo nitumie jukwaa hili kwa mara ya mwisho kumwambia Mzee Wasira, Mzee Wasira, kwa maneno mengine, zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania wote wanamuita makamu mwenyekiti wa CCM Taifa babu. Awe makini kwenye kila analolisema, kwa sababu vijana wa taifa hili tunazo changamoto nyingi ambazo tunatamani kusikia sauti ya Chama cha Mapinduzi. Aache kutuambia kauli za kejeli na za kutufedhehesha. Tutamjibu, tutaonekanika tunamvunjia heshima mzee wa miaka 80. Takwimu zinaonesha kwenye taifa hili vijana zaidi ya milioni 1 kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira, lakini ni vijana wasiopungua, wasiozidi 40,000, 50,000 wanaopata ajira. Ni zaidi ya vijana 900,000 wanaingia kwenye soko la ajira na hawajui wanafanya kazi gani. Mzee Wasira, ukitaka vijana tukuelewe, zungumza tatizo la ajira kwa vijana wa taifa hili. Zungumza tatizo la ajira kwa vijana ambao wanasomeshwa kwa kodi za Watanzania, wanamaliza vyuo hawana kazi, wako mitaani, mnawaita tu maafisa usafirishaji. Zipo degree zinaendesha bodaboda. Hao bodaboda muwawekea hata utaratibu bora, mlipaswa kuwawekea hata bima za afya, ili bodaboda ukidondoka wewe una uhakika wa kwenda kutibiwa hospitali bure. Halafu mnawakebei kwa kuwaita maafisa. Mzee Wasira, tupo kwenye taifa ambalo vijana hawana uhakika wa kwamba kesho wataamka salama. Mzee Wasira, tuambie soka yuko wapi? Hilo ndio tatizo la vijana. Mzee Wasira, vijana hatuna kazi. Vijana tukitaka kufanya shughuli yoyote, hata hiyo mikopo hatupati. Ikipatikanika michache, hata hapa Berege wanagawiwa wana CCM. Mnataka kutengeneza taifa la namna gani? Tunahitaji mikopo ili vijana waweze kujiajiri. Mzee Wasira, tuambieni, mmetoa mikopo kwa vijana wangapi? Hayo ndio mambo ambayo Mzee Wasira unapaswa kutujibu vijana wa taifa hili. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Chadema tunalitumia jukwaa hili kumwambia mzee huyu na kuambia ndugu zetu wa CCM, kazi waliompa huyu mzee ni kubwa. Kuna siku atakuja kumeza maiki. Hebu mtafutieni jukumu zuri la kufanya huyo mzee. Hii kazi vijana wa taifa hili hatumuelewi, yaani swaga zake hatuzielewi. Mzee ana swaga za miaka ya 80, hao vijana wa 2000 hawamuelewi kabisa. Sasa mkiendelea kukomaa naye, shauri yenu, na sisi tutaanza kushuka naye jumla jumla muda sio mrefu. Rafiki yangu alikuwa ni askari wa jeshi la polisi wilaya Mpwapwa, anaitwa Alfred. Naomba wanaberege wote mliopo hapa tusimame kwa dakika moja tumuombee awe na pumziko salama huko aliko, na kwa sababu alikuwa mtu wa haki, naamini kuna siku tutakuja kukutana naye kwenye kiti cha enzi. Asante. Peoples. Haya, mliokuwa mmekaa mkae, niendelee kuambieni kuhusu jambo hili. Huyu askari alikuwa ni mtu mpenda haki. Amefariki usiku wa manane akiwa anaenda kutekeleza kinachoitwa majukumu yake. Na lazima polisi wilaya ya Mpwapwa, na niutumie mkutano huu kumwambia IGP, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, Badilisheni utaratibu wa kukamata watu kwenye taifa hili. Acheni kuwatuma vijana wadogo. Huyu Alfred ni kijana mdogo ambaye amemaliza digrii yake ya sheria mwaka jana, mwaka juzi. Ni kijana mdogo kabisa, ana wazazi kama ambavyo sisi tuna wazazi. Huu utaratibu wenu wa kishetani wa kuwaagiza vijana wadogo waende wakamkamate mtu usiku wa manane, mtu ambaye wangeweza kumkamata mchana, mtu ambaye wangeweza kuwa na utaratibu mzuri wa kumkamata. Hata hapa Berege polisi wamekuwa wakija kukamata watu, wanakamata watu saa 8 za usiku. Tunawatangazieni polisi, wako watu wanapaswa kukamatwa saa 8 za usiku, majambazi, watu hatari. Na hata kama kuna jambazi Berege, ni nani ambaye hatumfahamu? Tuambieni, tutawasaidieni kuwakamata. Hatuko tayari sisi vijana na watu wa Berege tukaua kijana mwenzetu ambaye eti yeye ni askari wa jeshi la polisi, eti tumuue polisi kwa sababu amekuja kumkamata anayeitwa mhalifu saa 9 za usiku. Acheni huo utaratibu wa kishetani wa kuzisababishia familia mateso makubwa. Huyu Alfred kwao huko kanda ya Ziwa huko Tarime, naamini mimi sijui hata familia yake, lakini naamini msiba huu ulikuwa ni msiba mzito sana kwao. Yupo mtu ofisini anajiita OCD, anajiita OCCID, anajiita mkuu wa polisi, anajiita RPC. Unatuma tu watoto wa wenzako usiku wa manane. Huyo anaenda kumkamata ana shida gani? Vijiji vyetu vyenyewe miundombinu ni mibovu. Wewe unaenda kukamata mtu hujui hata yuko wapi, amejificha wapi. Na ubaya kwenye haya majeshi, ukitumwa unaenda. Nyinyi wana Berege mnao watoto wenu ni maaskari polisi. Chekeni chekeni kwenye haya mambo, oneni tu, furahieni tu, sikafa polisi. Ipo siku zitarudi maiti hapa Berege za vijana wa Berege ambao ni maaskari polisi huko duniani, kwa sababu ya hizi taratibu za kishamba na za kihuni kwenye taifa hili. Ndio maana sisi Chadema tunadai mabadiliko ya katiba mpya. Ndio maana sisi Chadema tunadai mabadiliko ya uendeshwaji wa jeshi la polisi, liondoke kwenye kuwa police force, iwe police service, liwe jeshi ambalo sisi wananchi tutakuwa na imani nalo, tutakuwa na amani nalo, tutashirikiana nalo. Nyie polisi ni maskini wenzetu, na najua leo hamjaja na defender, ila wapo kadhaa mmetumwa mje msikie tunasema nini. Sisi hatuna uadui na ninyi ndugu zetu, nyinyi ni maskini wenzetu. Msidhani hiyo kazi hapa Berege hatuna watu wanaoifanya hiyo kazi. Tunao kihistoria, tunao kaka zetu, tunao dada zetu, tunao wazazi wetu, sio leo. Tunao wastaafu wa jeshi la polisi, tunaifahamu hiyo kazi, na sio kwamba hatuwapendi, lakini shida tulionayo na nyinyi ni haki. We polisi unamkamata mtu saa 8 za usiku, we ni polisi kibaka. Na nitumie fursa hii kuwatangazieni vijana wa Berege, mtoe demo. Na OCD ni lazima ujue kuanzia leo, acha kuja kukamata kijana yoyote au mtu yote Berege usiku. Acha kuja kukamata hao vijana usiku. Akitokea mtu ambaye tunaamini ni hatari wa kiwango hicho, kama polisi hamna uwezo wa kukamata watu, njoni Chadema, Zungumzeni na viongozi wa Chadema kata ya Berege, watawaleteni yoyote mnayemtaka kumhoji au kumpeleka mahakamani. Sisi Chadema hatujai kuogopa kwenda mahakamani. Tumekuwa tunaishinda CCM na serikali yake huko mahakamani mara zote. Kwa hiyo mkimtaka mtu yeyote tuambieni, kama nyie hamna njia za kuwakamata watu wao. Komeni kuja Berege usiku. Na kama mnaona huo ndio utaratibu, sisi tunamuomba Mungu atusamee kabla hatujafanya. Badilisheni taratibu za kishetani kwenye taifa hili. Acheni kuwasababishia watu manunguniko na majonzi ambayo hayana maana yoyote. Huyo rafiki yangu Alfred naamini alikuwa na mtoto mdogo. Tupo kwenye taifa ambalo wako watoto na miaka 2 au 3 wamekosa wazazi, sio kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, ni kwa sababu ya taratibu za hovyo na ushetani wa watu wa hapa na pale. Watu wa Berege, kuweni na imani na simamieni mapambano ya kuidai haki. Na sisi tumesema BAVICHA, hakuna kijana yoyote iwe wa Berege iwe wa eneo lolote atakayepata kesi akiwa kwenye uwanja wa kupambania haki atakosa uwakilishi wa kisheria. Tunao mawakili wa kutosha. Leta noma ya haki, fanya lolote kwenye haki, wakikupeleka kokote tutakutana nao huko, tutawashughulikia.